Maafisa kutoka idara ya jinsia na uhusiano mwema katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa wahudumu wa bodaboda kaunti hiyo kuhimiza usalama na kulinda maslahi ya watoto wa kike.
Azima ono bulayi. Kachile kama kali ama eh? Ama namna gani? Kachile sana. Hiyo ndio statement tuende wapi? Kwa rais. Alafu pia ndaomba kila chairman pia watu wa kidogo kidogo kwa hiyo account sasa.
Kupitia tu kwa hiyo njia tunaweza vuta viongozi wetu. Unaweza vuta Speaker Moses Wetangula, unaweza vuta governor, unaweza vuta MPs, kina Mheshimiwa Didmus, kina Mheshimiwa.
Mwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti hiyo ya Bungoma, Alex Kisuya, ameitaka kampuni inayopeana pikipiki kwa mikopo kuangazia maslahi yao, kwani hapo awali kumekuwa na changamoto katika utendakazi wao.
Na pia tumekuwa na kampuni ya Watu Credit. Hapa Bungoma tumekuwa na challenge moja mbili malalamiko kutoka kwa kampuni ya Watu Credit, ndiposa niliita ndugu yangu Donald ambaye ni mkubwa wa Watu Credit, amekuja, tumekaa na yeye na tumezungumza na viongozi wa bodaboda wa Bungoma County na tumeelewana jinsi tunaweza fanya kazi kati ya kampuni ya Watu Credit na bodaboda wetu wa Bungoma County.
Kumekuwa na changamoto kidogo kwa kazi na ushirikiano ile tumekuwa nayo, lakini tumeweza kuzungumza na kuafikiana ya kuwa tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na kuzidi kusaidiana. Cha muhimu ni kuwa sisi kama kampuni tumetambua uwepo wa uongozi wa bodaboda na tumekubali na tutakuwa tukishirikiana na viongozi wa bodaboda wale waliochaguliwa na members. So katika baadhi ya makubaliano yale tumepata ni kuwa tutafanya kazi na uongozi, tutawasupport kama kampuni na sisi pia tutahitaji kama kampuni uongozi uweze kutusupport.
Pia tumekubaliana na wanabodaboda ambao wameapa kwamba wao watakuwa mstari wa mbele katika kulinda masuala ya watoto wetu wasichana katika mashule na katika vijiji, kwa sababu hata na wao wamekubaliana kwamba wao ni wazazi.
Aidha, afisa kutoka idara ya jinsia Jemima Temko amesema serikali ya Gavana Ken Lusaka iko mbioni kufadhili miradi ya maendeleo ya wahudumu wa bodaboda kaunti hiyo.
Wao ni wazazi, wao ni ndugu zao wasichana, na mambo ya kulinda wasichana na kuzuia mimba ya mapema inatuhusu sisi wote ikiwemo wao wanabodaboda.
So tunazidi, tunajua ushirikiano wetu utazidi kuwa mwema, tutazidi kusaidiana na tutafanya kazi pamoja.
Triza Mwende, Undugu TV.